Nini kimesababisha hiyo new look ambapo hatujawahi kukuona kwa style hiyo, umekuja tofauti? Yeah.
Mi mara nyingi vitu vyangu waga nafanya, yani nikiamka tu nasema nifanye hivi nitakuwa poa nini?
Mm. Mm.
Kweli nilikaa nikawaza nikasema sijaachia kazi muda mwingi sasa nitarudi vipi? Kwa sababu mimi unavyoona ndo niko peke yangu, sina management, sina nini.
Mm. Hivi management ndio wewe mwenyewe?
Yes.
Eh bana.
Ah.
Kwa nini?
Ndio maana unaona niko hapa peke yangu. Kwa hiyo nikawaza ili nionekane tofauti lazima nirudi na muonekano huu.
Okay.
Yes, nikampigia kinyozi wangu nikamwambia hivi, angalia hapo ni rangi gani nikiweka kichwani itanikaa vizuri. Akanambia hii itakaa poa kweli.
Gold fulani.
Yes, nikaenda nikaweka siku hiyo hiyo, nikaenda kupiga picha.
Pakoise. Mm. Noma.
Unaona?
Mm.
Ndio ikawa kitu kama hichi.
Kitu.
Okay.
Unajigawaje sasa kwenye kazi? Kwa sababu unafanya kazi mwenyewe sasa hivi.
It's so.
Hauna management.
Mm.
Niko mwenyewe na mimi mwenyewe siwezi nikajishindwa.
Kwa nini?
Uwezi, kwa sababu wewe ni mmoja.
Yes.
Mm. Wewe ndo wewe.
Yes.
Vipi mamako ashakuona sijui hizi? Hujapita nyumbani kwa bibi mkubwa kidogo kumsalimia tangu weke bleach?
Au vaa kofia mwanangu.
Hapana, hata asiponiona hivi lazima aone, kwa sababu ni mtu ambaye kila siku lazima nifuatilie.
Ah, okay.
Yes.
Sema kule
Hajakwambia chochote kwamba nakuona umeweza kuweka mabichi sasa hivi?
Hata kiniambia dakika za mwisho ndo anajua ndo kazi tena.
Eh.
Nitafanyaje? Yes.
Eh.
ndugu zako wanasemaje? Maana wale maustazi ushaikuwa posti hivi.
Wote walinipigia.
Wacha.
Nikaambia
Shekhe vipi shekhe?
Bana kazi.
nikaambia sasa nitafanyaje na ndo kazi.
Mm.
Unaona?
Wanasema nini yani?
Vipi tena kwa kichwani umeweka nini?
Hawaelewi.
Nikaambia hii bleach tu nimeweka kwa ajili ya kushutia shutia.
Mm.
Lakini haitokaa sana. Yes.
Unazungumziaje issue za wapenzi kusalitiana? Inafika hatua yani wanapokuwa wanaachana watu kuvujishiana picha za kibinafsi, picha private, si ndio, za dhidi ya mwingine.
Yes. Yes. Mi nadhani hapo inatokea. Na kila jambo huwa linatokea kwa sababu.
Mm.
Mpostiji anaposti anatarajia nini kutoka kwa watu, na aliyepostiwa anategemea nini, yani ni kitu gani kita. Unajua katika kila kitu kinakuja kwa sababu. Kwa hiyo hata akili yako pia Mungu anajaribu kuichaji. Je, itakuwaje ukishafanywa hivi? Kwa hiyo mi nadhani mpostiji ndo huwa anategemea mambo makubwa zaidi kuliko ya mpostiwaji.
Mm.
Okay.
Yes.
Mm.